Mungu ambaye alikuwa hajasema katika maono au ndoto katika Shilo kwa miaka mingi. Nukta mkato. Shilo ni ulimwengu. Nukta. Mungu hana pa kusemea. Mkato. Alisubiri mpaka Eli atambue kwamba alikuwa ni Mungu ambaye alikuwa anajaribu kumfikia Samueli. Nukta mkato. Fungua semi. Bwana akamwita tena Samueli mara ya tatu. Nukta. Hapo aliamka na kumwendea Eli akasema, mkato, mimi hapa, mkato, kwa maana uliniita. Nukta. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita kijana. Funga semi. Nukta. Alimshauri Samueli aitikie kwa kusema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Nukta mkato. Fungua semi. Akamwambia Samueli, mkato, nenda ukalale, na utakapoitwa, mkato, utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Nukta. Basi akaenda tena kulala mahali pake. Funga semi. Nukta. Mara Samueli aliposikiza kwa makini, Mungu alisema, nukta mkato. Fungua semi. Bwana kaja akasimama, mkato, na kuita kama awali. Nukta mkato. Samueli, mkato, Samueli, mshangao. Ndipo Samueli akaitikia, mkato, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Funga semi. Nukta. Amina.
Amina.
Wengi siku hizi wanaibuka.
Amina.
Nilisikia na naitwa
Amina.
bila baba wa kiroho.
Amina.
Mungu si Mungu wa matamko.
Amina.
Mtaabudu uombe bila kujua.
Amina.
Mtu anatakiwa kuwa na baba yake ya kiroho.
Amina.
Kristo baba yake alikuwa ni Yesu wa kiroho.
Amina.
Mitume baba yao alikuwa ni Yesu.
Amina.
Na wafuasi wa mitume nao wakazaliwa na mitume.
Amina.
Leo mtu tu ni mganga wa kienyeji,
Amina.
ametoka kwao kijijini, ametoka kwenye mikoa,
Amina. Amina.
kwa sababu watu wa mjini ni wajinga wajinga,
Amina.
kwa sababu hawaoni yale manyanga.
Amina.
Leo waganga ni wasuti,
Amina.
wanasema mjini ni suti bwana.
Amina.
Leo wavae tena vile vya kiganga vya kijijini, ni watamatu,
Amina. Amina.
ni watu wa masuti,
Amina.
lakini ni waganga.
Amina.
Samueli akaelezwa formula
Amina.
na namna ya kusikiliza sauti ya Mungu.
Amina.
Mtu anakwambia nilienda milimani nikasikia sauti imezima.
Amina.
Neno la Bwana lilimwita Samueli chini ya Eli,
Amina.
akalisikia.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu. Wakina mama piga makofi na vigelegele kwa baba mzee wa Yesu.
Leo niko na wakina Kefa na wakina Selemani
Oh yes.
na wakina Benja,
Oh yes.
waone kwa sema Bwana na sisi Bwana tumeachana na mzee wa Yesu,
Amina.
na sisi tumekuwa na power, tumeanzisha makanisa yetu.
Amina.
Ile mvuli wangu,
Amina.
ile nusuru yangu ilikuwa ndani yao
Amina.
inatoka,
Amina.
kwa sababu wameasi imani.
Amina.
Hapo Roho wa Mungu akishe watoka,
Amina.
roho wa shetani amewaingia,
Amina.
unaanza kutembewa na roho za shetani.
Amina.
Masai mwinjilisti, hebu nisomee Samueli wa kwanza 16:16
Amina.
nikusikilize.
Amina.
Na Ana usomee Samueli wa kwanza 19. Nani Masai usome Samueli wa kwanza 18. 18 kupe mstari wa 8.
Amina.
Kuna kinachoshindikana kwa Yesu.
Amina.
Yote yanawezekana.
Kanisa, piga makofi na vigelegele.
Masai unisomee Samueli wa kwanza 16 mstari wa 14. Na Ana unisomee Samueli wa kwanza 19 mstari wa 9.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Basi mkato, roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli mkato, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nukta. Amen.
Amina.
Ukilingalinga,
Amina.
Yesu anachukua Masai
Amen.
Amina.
uko ndani kabisa.
Amina.
Nenda kanisomee maandiko. Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Amen.
Tuendelee na mstari wa 15, unasemaje Masai hapo?
Mstari wa 15. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia mkato, angalia mkato, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Ana tusome mstari 19 mstari wa 14 unasemaje?
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 9. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Tena ikawa mkato, roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjilia Sauli mkato, hapo alipoketi ndani ya nyumba yake mkato, akiwa na mkuki wake mkononi mwake nukta mkato. Naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake nukta. Amen.
Amina.
Unapoweka imani
Amina.
ile Roho Mtakatifu
Amina.
iliyoweka mzee wa Yesu ndani yako
Amina.
inatoka.
Amina.
Ile roho ya uchawi inaingia.
Amina.
Unaanza kufanya miujiza ya kichawi.
Amina.
Unaanza kufanya mambo ya kichawi.
Amina.
Unaanza kutenda mambo ya kichawi.
Amina.
Lakini ni ya kitambo tu.
Amina.
Msomaji tusome.
Mungu anamwita na kumtuma Musa. Mungu huwa hasemi mpaka amehakikisha kwamba tupo tayari kusikiliza. Mkato alimwita Musa. Mkato hakusema mpaka Musa alipokuja kuyaona maono haya makubwa. Kistari, kwa nini kichaka kinawaka lakini hakiteketei? Nukta mkato. Mungu anamwita Musa kwa jina lake. Mkato, kwa kawaida Mungu anawajua wale anaowaita. Nukta. Fungua semi. Mimi hapa, funga semi. Ibrahimu mkato, Musa mkato, Samueli na Yeremia walisema, fungua semi, mimi hapa, funga semi, nukta. Katika Biblia hili ni jibu la kawaida kutoka kwa wanaoitwa. Nukta mkato. Katika Agano la Kale, mlima hapa unachukua nafasi ya daraja kati ya Mungu na watu wa Israeli. Nukta.
Hapa Mungu alishuka mlimani Sinai kukutana na Israeli, na hivyo Sinai pakawa mahali patakatifu. Nukta. Vivyo hivyo katika mapokeo ya Kiafrika mkato, sehemu fulani fulani zilihesabiwa kuwa takatifu kwa sababu zilikuwa sehemu ya kukutania Mungu na watu. Nukta. Amina.
Amina.
Mungu anamuita Musa.
Amina.
Yeye aliona kwanza.
Amina.
Aliona kwanza.
Amina.
Alipoanza kuona kwa sababu ikisogea aangalie vizuri.
Amina.
Akasikia sauti.
Amina.
Sauti kama ya binadamu.
Amina.
Musa.
Amina.
Musa.
Amina.
Akachoka.
Amina.
Ndani ya moto wananiita mimi.
Amina.
Tumekuwa na makosa.
Amina.
Kwa masikio yetu.
Amina.
Hayasikii.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Hayasikii.
Amina.
Hayasikii.
Amina.
Tukiwa na masikio yanayosikia.
Amina.
Ni wakati huu ulimwengu wa sasa.
Amina.
Mungu anatafuta pa kuongelea.
Amina.
Mungu anatafuta vijana na wakina mama waongelee yemo.
Amina.
Ila hawana masikio.
Amina.
Na ndipo Musa
Amina.
alipoitikia mimi hapa.
Amina.
Mungu anapokuita,
Amina.
uwe na sehemu pa kusemea.
Amina.
Mimi hapa.
Amina.
Tupo na mzee wa Yesu.
Amina.
Tupo na mzee wa Yesu.
Amina.
Sema Bwana nikusikie.
Amina.
Sema niko tayari.
Amina.
Masikio yangu yakusikie.
Amina.
Kwa nini mnapenda kusikia uongo?
Amina.
Kwa nini mnapenda kusikia siasa?
Amina.
Kwa nini mnasikia masauti ya watu wadanganyifu?
Amina.
Ni kipindi cha kusikia sauti ya Mungu.
Kanisa, piga makofi na vigelegele.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.